Ni matumaini yangu kwa vizuri kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani, kujuze tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike amesema maandalizi ya mechi mbili muhimu za kundi L za kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON 2019 dhidi ya Cape Verde yanaendelea vizuri, huku akikiri wazi kwamba wapinzani wake wamekuwa na maendeleo ya kasi ya soka, hivyo lazima jitihada zifanyike kuhakikisha ushindi unapatikana. Amunike amesema hayo wakati wa mazoezi ya Taifa Stars leo jioni uwanja wa JK Youth Park Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam.
Preparation is going on well. We have most of the players that are playing in the Tanzanian league, and the players that we invited, we have most of them here.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Tunao wachezaji wengi wanaocheza ligi ya Tanzania na wachezaji tuliowaita kutoka nje bado hawajaja.
So actually what we are doing is to go back.
Kiukweli tunachokifanya ni kuangalia nyuma. Kila mchezo ni tofauti kabisa. Mchezo dhidi ya Uganda ni tofauti kabisa na mchezo dhidi ya Cape Verde.
Every game is totally different. The game against Uganda is totally different.
Cape Verde ni timu nzuri sana. Kwa miaka kadhaa wamekuwa wakiuendeleza mpira wao.
The game against Cape Verde. Cape Verde is a very good team.
Wana kocha Mreno mwenye mtazamo tofauti.
Over the years, they've been able to develop their football.
Baadhi ya wachezaji wao wanacheza ligi ya Ureno.
They have a Portuguese coach, different approach.
Kwa hiyo haitakuwa rahisi. Kama nilivyosema, ni sisi wenyewe kujitazama na kujiambia ukweli ambao unamaanisha tusahihishe makosa yetu.
Some of the players are playing in Portuguese league. So it's not going to be an easy ride. But like I said, it's left for us to look at ourselves, to be able to tell ourselves the truth, which means to improve our mistakes.
Dhidi ya Uganda dhahiri tulipata sare, lakini kulikuwa na makosa. Lazima turudi nyuma na kuangalia namna ya kuimarika kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, kuona namna tunavyoweza kuwa na akili ya ushindani, uwezo wa kiushindani ili kushindana na timu nyingine.
Against Uganda, of course, we got a draw, but of course, there's also mistakes. To see how we can able to have a competitive mind and competitive ability to compete with the rest of the team.
Wakati huo huo, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema kipindi hiki Taifa Stars ipo kambini linawaruhusu wachezaji kwenda kuzitumikia klabu zao kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara siku moja kabla ya mchezo. TPL itaendelea wikendi hii kuanzia kesho Ijumaa kwa mchezo mmoja wa Lipuli na Stand United, lakini Lipuli FC yenye wachezaji wawili Paul Ngalema na Ali Mtoni imewaruhusu wachezaji hao kubaki Taifa Stars na itatumia wachezaji waliopo. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani.
Wote wanaruhusiwa, lakini kama kuna klabu itaridhia kwamba mchezaji wake abaki kwenye kambi ya timu ya taifa, basi sisi tutashukuru. Maanake ni kwamba ni jambo ambalo kusema kweli ni mahitaji ya vilabu. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuwazuia kujiunga na timu zao. Kwa hiyo klabu inapowahitaji, maanake siku moja kabla sisi tunawaruhusu, lakini kama kuna klabu inajitokezea inasema kwamba bwana, sisi tumewaruhusu wachezaji wetu endelee kubaki kwenye kambi ya timu ya taifa, basi sisi tunasema tunashukuru. Kwa mfano timu kama Lipuli ya Iringa, kocha mkuu Suleiman Matola yeye ameridhia kwamba wachezaji wa Lipuli waendelee kubaki kwenye kambi ya timu ya taifa licha ya kwamba wanakabiliwa na mchezo wa ligi kuu kesho.
Kamati ya leseni za klabu imekubaliana na shirikisho la soka Tanzania na bodi ya ligi kwamba mpaka kufikia dirisha dogo la usajili timu zote ambazo hazijakidhi vigezo vya kupewa leseni ya klabu hazitashiriki ligi kuu na ikiwezekana zitashushwa daraja, huku pia ikiwa ni mamlaka ya kuzipoka alama 5 kama hazitazingatia mahitaji yote. Mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Lloyd Nchunga amekutana na waandishi wa habari Dar es Salaam na kueleza dhamira ya maamuzi hayo kuwa ni lazima hatua zichukuliwe ili mpira usonge mbele. Nchunga ametaja baadhi ya vigezo vinavyotakiwa kutimizwa ili kutoa leseni kwa klabu, huku akizitaja klabu tatu tu ambazo mpaka sasa zimeshatimiza vigezo.
Kosa mikataba ya vyeti vya kocha mkuu, unapokosa vyeti na CV ya kocha msaidizi, unapokosa mkataba na vyeti vya kocha wa magolikipa, unapokosa mkataba na vyeti vya katibu mkuu, unapokosa mkataba wa kiwanja cha mazoezi, unapokosa mkataba, sio mkataba tu au umiliki, inaweza ikawa umiliki au mkataba. Unapokosa mkataba wa kiwanja cha mechi au unapokosa ofisi, hatuna pa kukupata, ofisi yako iko kwenye briefcase.
Unapokosa mpango wa maendeleo wa soka la vijana, unapokosa mkataba na vyeti vya kocha wa vijana, huna nakala ya katiba au registration yoyote, huna hati yani ya usajili wa klabu, huna mkataba wa daktari, huna taarifa za mapato na matumizi. Mpaka kikao cha mwisho, vilabu vilivyokamilisha ilikuwa ni Alliance, Tanzania Prison na Azam.
Kinara wa kupachika mabao TPL mwenye magoli 6 mpaka sasa, Eliud Ambokile wa Mbeya City amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwashinda wenzake wawili Ibrahim Ajib wa Yanga na Stamili Mbonde wa Mtibwa Sugar. Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo anaeleza mafanikio yaliyompa ushindi Ambokile kwa mwezi Septemba.
Ambokile alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili Ibrahim Ajibu wa Young Africans na Stamili Mbonde wa Mtibwa Sugar. Katika mwezi huo Ambokile alionyesha uwezo mkubwa akiwa uwanjani, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 4, ambapo Mbeya City ilishinda michezo miwili, sare moja na kupoteza michezo miwili. Wakati Ajibu alitoa mchango mkubwa kwa timu yake ikishinda michezo mitatu na sare moja, huku Mbonde yeye akiisaidia timu yake kushinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa katika mchezo mmoja.
Kamati ya tuzo ya TFF imeanzisha tuzo mpya ya kocha bora wa mwezi katika Ligi Kuu itakayokuwa inatolewa kila mwezi kwa lengo la kutambua mchango wa makocha. Kwa kuanzia, kocha wa Mbao FC Amri Saidi ametoa tuzo ya kocha bora wa mwezi Agosti, huku Mwinyi Zahera wa Yanga akichukua tuzo hiyo kwa mwezi Septemba. Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo anaeleza washindi hao wamewashinda makocha gani kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa.
Kwa mwezi Agosti, Amri Saidi wa Mbao FC ya Mwanza ameteuliwa kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Hans Pluijm wa timu ya Azam pamoja na Patrick Aussems wa timu ya Simba. Amri Saidi aliongoza timu yake kupata ushindi katika michezo miwili na kutoka sare mmoja, hivyo kuongoza ligi hiyo, wakati Pluijm aliiwezesha timu yake kushinda michezo miwili kama ilivyokuwa kwa Patrick wa Simba, ambako Azam yenyewe ilikuwa ya pili na Simba ikawa ya tatu katika mwezi huo husika, ambako Amri Saidi amefanikiwa kuwa ndio kocha bora kwa mwezi huo wa Agasti. Kwa mwezi Septemba, kamati imemchagua kocha mkuu wa Young Africans Mwinyi Zahera kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar na Bakari Shime wa JKT Tanzania. Zahera aliwezesha Young Africans kushinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja, ikashika nafasi ya pili katika mwezi huo. Katwila aliingia fainali baada ya kuwezesha Mtibwa Sugar kuweza kushinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa moja, ikishika nafasi ya tatu. Na Shime aliiwezesha JKT Tanzania kushinda michezo miwili na kutoka sare michezo miwili.
Kampuni ya Cheka Promotions imeutambulisha rasmi mpambano mkali wa masumbwi kuwania ubingwa wa dunia mkanda wa WBL kati ya mabondia machachari Francis Cheka na Abdallah Pazi maarufu Dullah Mbabe. Baada ya kukwepana kwa muda mrefu, Cheka na Dullah Mbabe hatimaye wanatarajia kupanda ulingoni Novemba 3 uwanja wa Kinesi Shekilango jijini Dar es Salaam. Na hapa promota mkongwe nchini Shomari Kimbau anathibitisha kwamba rais wa mchezo wa masumbwi duniani atakuwepo siku hiyo kukabidhi mkanda kwa bingwa.
Pambano la ubingwa wa dunia. Huu mkanda mnaouona hapa ni mkanda mpya kabisa, umetoka Marekani. Umetoka Marekani, na huu mkanda ulizinduliwa na Floyd Mayweather, na baadaye rais wa hiki chama ndo ametupa zawadi Tanzania kuweza mkanda huu ugombaniwe hapa Tanzania. Na huu mkanda amezawadiwa Francis Cheka. Francis Cheka na Cheka Promotion ndio amezawadiwa huu mkanda, na siku ya pambano rais wa shirikisho la ngumi Lopez kutoka Marekani, yeye mwenyewe atakuja hapa siku ya pambano na kumvalisha mkanda mshindi wa pambano hili.
Mabondia Francis Cheka na Dullah Mbabe kila mtu ametamba kwamba atamchapa mwenzake katika pambano hilo ambalo limeandaliwa na kampuni ya Francis Cheka mwenyewe.
Nashukuru sana kwa mara nyingine, sababu nafasi iko sawa kwa mdogo wangu Dullah Mbabe. Ni boxer ambaye namheshimu na mdogo wangu na bondia ambaye anakuja vizuri kwenye tasnia ya mchezo, na tupo kwenye nia kukuza michezo itufike mbali zaidi. Yaani ngumi hazina uchawi, uchawi wa ngumi angalieni. Uchawi wa ngumi na waambieni, unatoharibiana tu, usiwe gari mzuri, usinunue nyumba mzuri, mpaka hela ya kula unakosa. Ndio maana bondia wengi hawana hela mzuri, hawana magari mazuri, mpaka hela ya kula na wakosa, ukishangaa. Lakini wote wamekuwa mabingwa. Hilo ndio tatizo tu, lakini wengi wakipigwa huwa wanafikiriaga hivyo ambavyo haviko ndani ya ulingo. Ulingo ni mazoezi. Kama hatafanya mazoezi Dullah, nitampiga kapa begi sababu nafanya mazoezi.
Ninachotaka kusema, yani sikai kwa muda mwingi sana, kitachomkuta wote mnakijua. Sema nini? Mimi siongei sana. Oa jeye. Jei, hebu kamata mdude kwanza hapo. Sikilizeni kitu kwanza kidogo pale. Oh, cheka cheka mama. Oh, cheka cheka leo. Nasema cheka cheka mama. Oh, cheka cheka. I love you, I love you.
Maendeleo hayo katika ngumi, Cheka akiandaa pambano lake mwenyewe na kampuni yake. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Turejea hivyo katika Mshike, bado uko nami Ahmed Abdallah. Nyota wa kandanda duniani Cristiano Ronaldo ameachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ureno kilichotangazwa ili kumpa nafasi ya kutuliza akili kipindi hiki anachokabiliana na kashfa ya ubakaji nchini Marekani. Mwanadada Catherine Mayorga anadai Ronaldo alimbaka mwaka 2009 huko Las Vegas, lakini mwanasoka huyo bora mara tano wa dunia amekanusha vikali. Ronaldo ameachwa kuelekea mechi ya pili ya Ureno ya ligi ya mataifa ya UEFA dhidi ya Poland Oktoba 11 mwaka huu, na siku tatu baadaye itacheza mechi ya kirafiki mjini Glasgow dhidi ya Scotland. Kocha wa Ureno Fernando Santos amesema Ronaldo pia hatajumuishwa kwenye kikosi katika mechi za kimataifa za mzunguko unaofuata mwezi Novemba. Santos amesema maamuzi hayo yamechukuliwa baada ya maamuzi ya watu watatu, yeye mwenyewe, Ronaldo na rais wa shirikisho la soka la Ureno, lakini amegoma kueleza kiundani walichozungumza na amesisitiza kuwa hatasema kilichopo kwenye akili ya Ronaldo kwa sababu majadiliano yalikuwa ya siri na ya binafsi. Kikosi cha timu ya Kagera Sugar kimeendelea na mazoezi leo uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kujiandaa na mechi ya TPL itakayochezwa dimbani hapo Jumamosi hii dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi kutoka Bukoba.
Kikosi cha wakatamiwa kutoka wilayani Misenyi, timu ya Kagera Sukari ambao wanaendelea kujifua ikiwa ni maandalizi ya kuelekea mchezo wao na Ruvu Shooting.
Tunafurahia wapenzi wetu sasa hivi wamehamasika na muendelee kuhamasika hivyo hivyo sasa hivi, yani kwa kutuunga mkono sasa hivi kutokana na jinsi tunavyocheza katika uwanja wetu wa nyumbani, hata mechi za ugenini. Yani nafikiria tunapigana kiasi cha kutosha sasa hivi, yani ili tupate matokeo sehemu zote, yani iwe ndani au nje. Sasa hivi
Ali Jangalu anaeleza sababu ambazo zilikuwa zikipelekea timu hiyo kutofanya vizuri, huku akibainisha kuwa sasa timu hiyo iko fiti na itafanya vizuri katika michezo ijayo.
mchezo wa mpira ni mchezo wa nafasi. Unapopata nafasi, unapopoteza sasa hivi tayari sasa hivi unajiweka katika hali ya mashaka sasa hivi ya kukosa kushinda. Kwa hiyo sisi sasa hivi mechi na KMC tulitengeneza nafasi kama mbili au tatu yani tukashindwa kufunga, na ndio maana unaona hata hapa mazoezini yani tunafanya mazoezi hayo sasa hivi, maana yake ya kujaribu kupiga pasi Na kufunga sasa hivi.
Mchezaji mkongwe George Kavila anakiri kuwa msimu huu wa ligi umekuwa na changamoto kubwa ukilinganisha na misimu iliyopita.
Ligi ngumu, ligi ngumu kuliko miaka yote, na kadiri miaka inavyokwenda ligi inazidi kuwa ngumu. Kila timu imejiandaa kushinda. Natumaini na sisi tutafanya vizuri, tutashinda.
Kagera Sukari itaingia dimbani siku ya Jumamosi kukutana na Ruvu Shooting, huku ikiwa na uchu wa kupata pointi tatu muhimu baada ya kushindwa kuibuka kifua mbele katika mchezo uliopita dhidi ya KMC. Nikiripotia Mshike Mshike kutoka Kaitaba, naitwa Junior Mwemezi.
Hatimaye uongozi wa uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani kwa kushirikiana na wadau wa soka mkoani hapo wameunda kamati ya kujenga upya dimba hilo ili liwe la kisasa. Taarifa zaidi na Mariam Songoro kutoka Pwani.
Hatimaye uongozi wa uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani kwa kushirikiana na wadau wa soka mkoani hapo wameunda kamati kwa ajili ya kufanya marekebisho ya ujenzi wa uwanja ili uwe wa kisasa. Kamati hiyo yenye wajumbe 18 ambayo ipo chini ya mwenyekiti wao James James itakuwa na jukumu la kusimamia, kukusanya upatikanaji wa pesa za ujenzi wa uwanjani hapo. Akizungumza na Azam Sports, kaimu mwenyekiti wa timu ya Ruvu Shooting Dr. Ezekiel Mtani anaelezea lengo kubwa ni nini.
Sisi kama Ruvu Shooting tuna mikakati ya kubadili uwanja wa Mabatini sasa usiitwe tena uwanja wa Mabatini kwa maana kuna mabati. Tunataka tuubadili uwanja uwe na ukuta ili hata timu zingine nazo sasa, timu zetu ambazo zinajiita ni kubwa Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, tusiwanyime uondo wananchi ambao hawana uwezo wa kwenda uwanja wa Taifa. Waje hapa hapa uwanja wetu ambao kwa sasa unaitwa Mabatini na waangalie timu za Simba na Yanga zikicheza katika uwanja wetu.
Mtani pia amewaomba wadau mbalimbali wajitokeze kuwaunga mkono kwa hatua wanayoianza. Tayari baadhi ya vifaa vimepatikana ikiwa simenti, mchanga na vinginevyo. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Chama cha mpira wa kikapu mkoani Manyara kimesema hakina uhakika kama kitapeleka wachezaji wake kwenye mashindano ya Taifa Cup yatakayofanyika mkoani Simiyu kutokana na changamoto ya uhaba wa wachezaji ambao sio wanavyuo. Sports Lady Helen Kawiche ana taarifa kutoka huko Manyara.
Timu ya mpira wa kikapu mkoa wa Manyara inaundwa na wachezaji mbalimbali ambao wengi wao ni wanafunzi wa vyuo, jambo linalosababisha upungufu wa wachezaji pindi vyuo vinapofunguliwa. Azam Sports imezungumza na mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoani hapa, Zuberi Ombela.
Kando na ukata, tuna changamoto pia nyingine ya wachezaji. Aina ya wachezaji wetu wengi tulionao ni wanafunzi, wana vyuo vya kati, wa vyuo vya juu. Kwa hiyo kwa upande wa Taifa Cup hadi sasa hatuna jibu la moja kwa moja la kuweza kushiriki.
Kupitia Azam Sports, wachezaji wa mpira wa kikapu Manyara wamekiomba chama cha mpira wa kikapu taifa TBF kuangalia namna ya kubadilisha ratiba ili wapate fursa ya kushiriki mashindano ya Taifa Cup.
Kwa muda huu hapa tungependa sana kushiriki mashindano ambayo yanafuata hapa mbeleni ambayo ni Taifa Cup, lakini tunashindwa kushiriki kwa sababu wengi wao ni yani tumechaguliwa kwenda vyuo, yani wengine tumemaliza form 6 tunachaguliwa kwenda vyuo na kuna wengine tayari wako vyuoni. Kwa hiyo
kama mchezaji napata ugumu, na ugumu huo ni kwamba najikuta tuko watatu au wanne waliobaki. Sasa tunashindwa kushiriki katika hayo mashindano.
Mostly kikubwa ni ratiba iweze kuangalia na kutazama kwa watu wote ambao wanaweza kushiriki, maana wanachuo ni wengi wanaocheza basketball, ni wengi sana wanaocheza basketball. Kwa hiyo ratiba wakiweza kuifix kwa kipindi ambacho watu wengi watakuwa likizo.
Almost wote, maana wanakuta wanabaki watu watatu, wanne, yani hata ikitokea mashindano sehemu yoyote wanashindwa kwenda kuhudhuria kwa sababu ya uchache wao.
Mashindano ya Taifa Cup yanatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi wa 11 mwaka huu mkoani Simiyu. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Na tuhitimishe mshike mshike viwanjani kwa taarifa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, ambapo wikendi hii michezo mbalimbali ya mzunguko wa 9 itachezwa kesho Ijumaa.
Lipuli FC ikiwa uwanja wa nyumbani wa Samora mkoani Iringa itaivaa Stand United ya Shinyanga. Jumamosi Oktoba 6, Singida United itakaribisha Ndanda uwanja wa Namfua mkoani Singida. Mabingwa watetezi Simba watacheza na African Lyon uwanja wa Taifa. Kagera Sugar na Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar na KMC, huku Tanzania Prisons na Mbeya City wakipepetana kwenye kipute kikali cha dabi ya Mbeya. Jumapili Oktoba 7, Yanga watachuana na Mbao FC, JKT Tanzania itakipiga na Alliance FC, Biashara United na Mwadui FC, huku mzunguko huo wa 9 ukihitimika katika Oktoba 8. Mpaka sasa tano bora ya TPL, Mtibwa Sugar inaongoza msimamo ikiwa na alama 16 ikifuatiwa na Azam FC yenye alama 14 huku Mbao FC ikishika nafasi ya tatu kwa alama 14. Nafasi ya nne ipo Yanga yenye alama 13 sawa na JKT Tanzania. Kwenye nafasi ya tano Singida United, nafasi ya sita Coastal Union, nafasi ya saba huku Simba akishika nafasi ya nane na alama 11 sawa na Kagera Sugar nafasi ya tisa na Mbeya City wanafunga 10 bora wakiwa na alama zao 10. Mpaka kufikia hapo hitimisha mshike mshike viwanjani, hivyo nikikujuza hayo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote mpaka wakati mwingine, endelea kuangalia Azam TV. Nikutakia usiku mwema, kwa heri.